Na mtazamaji wa Jatu Talk TV, karibu sana leo Jatu Talk TV na Kilimo Tour 2020 tuko mkoani Ruvuma na hashtag yetu safari hii wazo ni thamani, amka na kilimo. Safari hii imekuwa ndefu kwelikweli kwa sababu tulitoka Dar es Salaam tukasogea Morogoro tukakutana na wanafunzi wa chuo kikuu amini wa chuo cha SUA, Sokoine University of Agriculture, lakini tukasogea mkoani Iringa ambako tukatembelea miradi tofauti tofauti ikiwemo mradi wa Kibidula kule, mradi wa maparachichi wa ndugu mmoja, lakini tukasogea mkoani Njombe na sasa tupo Ruvuma na hapa ni Madaba. Shamba kubwa kwelikweli limetayarishwa au linatayarishwa kwa ajili ya kilimo cha viazi lishe. Tupo na mkuu wa miradi na utafiti kutoka Jatu PLC, yeye atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia hekta hizi ni nyingi kwelikweli, anaweza akatusaidia kwamba hekta hizi ni ngapi kuzijua. Karibu sana mtazamaji wa Jatu Talk TV na tuungane naye barabara kabisa kutujuza nini kinaendelea katika hii Kilimo Tour 2020. Na mkuu, hongereni sana.
Tunashukuru.
Kwa majina kwa wasiokufahamu unaitwa nani na hii cheo nilichokupa ni chenyewe hasa?
Mimi naitwa Nicolaus Fuime, mimi ni mkuu wa idara ya utafiti na miradi. Kwa maana kwamba miradi yote ya Jatu inayofanyika mimi ndo naisimamia. Kwa maana kuhakikisha kwamba inatekelezwa kwa wakati, lakini ile plani au master plan kuhakikisha kwamba inafanya inafikiwa. Kama ambavyo unaona hapa, nyinyi mpo kwenye kilimo tour, lakini mimi kila siku nafanya tour kwa sababu nazunguka sehemu mbalimbali kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Hapa ni mkoani Ruvuma, haya ni maandalizi ya shamba la viazi lishe. Kama mnavyoona hapa, hatua sasa hivi ya maandalizi iko vizuri, kwa maana kwamba tupo katika usafishaji wa shamba, lakini pia kuliunganisha shamba na miundombinu mingine kama barabara. Kwa maana barabara ni muhimu sana katika uwekezaji. Kwa hiyo tumeshatengeneza barabara ambayo imefikia asilimia 70 kuunganisha barabara kuu kutoka Dar Songea, na pia usafishaji upo hapa asilimia zaidi ya 60. Kwa hiyo niwaambie tu wanachama wa Jatu na ambao hawajawekeza bado wawekeze, na huu mradi utakapotoka nje sasa wasisite kuwekeza kwa sababu maandalizi yake ni babu kubwa kama mnavyoona wenyewe.
Naam. Na kama unavyosema tuambie wanachama wa Jatu hivyo wasisite kuwekeza, lakini mimi naona tuondoke nje kidogo ya panzia. Tunakutana na watu ambao wanatamani kuwekeza, lakini wakiona hekta kama hizi wanaweza kaogopa. Mkuu, hekta kama hizi zinaweza zikafika takriban ngapi?
Unajua Tanzania tumebarikiwa sana na ardhi nyingi sana. Hapa kuna eka nyingi, lakini tunaanza na awamu. Kwa hiyo tutaenda na awamu kutokana na uwekezaji unaofanyika. Kwa hiyo tutaenda 500, 500 kutokana na watu wanavyowekeza, lakini hapa kwa eka ni nyingi sana.
Hongereni sana.
Tunashukuru.
Naam, sasa ile mikakati ambayo mmeiweka rasmi kabisa kilimo hapa kinaweza kikaanza rasmi mwaka gani?
Kwa sasa hivi tutatoa taarifa rasmi, lakini mimi kama mkuu wa miradi sasa hivi hapa ninachokifanya ni kuhakikisha kwamba shamba linakuwa safi ili tutakapotangaza automatic tunaanza kazi mara moja.
Jatu PLC wanafanya makubwa sana hususan katika kutoa ajira pia kwa vijana. Tumeona kuna baadhi ya vijana pale wametengenezewa kempu nzuri, wanakula chakula safi, wanafanya kazi. Kuna uwezekano wa kuongeza vijana ili waweze kusaidia kusafisha shamba kwa haraka?
Kwa sababu unavyopeleka mradi sehemu lazima kwa maana unafungua ndo ajira zenyewe tunazozisemea hizo hapo. Kwa hiyo kama Jatu tulivyofika hapa mkoani Ruvuma ni fursa kwa wakazi wanaozunguka ile eneo, kwa sababu kuna kazi mbalimbali na michakato mingi inaendelea kwenye kusafisha shamba, na kuna mazao pia ambayo ya shamba hapa yanavunwa, kuna watu wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo kufika hapa na mradi utakavyoanza, mwaka utafungua fursa zaidi ya vijana kufanya nini? Kwa ajili ya kwa wakazi wa Ruvuma na wanaozunguka hili shamba wajiandae na waipokee fursa, tushirikiane kwa pamoja.
Naam, tumeona Jatu PLC pia wameingia katika soko la hisa la DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, na mambo yamekuwa mazuri sana kutoka kwenye hisa 420 saizi 1700 something hivi. Tunaiona vipi 2021 2022 Jatu PLC tunaionaje?
Sasa hivi ndio tunapaa, na unavyosikia uchumi wa kati sasa ndio kwamba kampuni ya kizao ya ndani imetoka mtaani mpaka imeingia sokoni kwenye soko la hisa na imekubalika. Maana hiyo sasa ukisikia uchumi wa kati ndio mambo yanavyoenda hivyo. Na 2020 itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu kwanza Jatu itaongeza wawekezaji watakuwa wengi, lakini pia kuna wanufaikaji sasa wa Jatu ile uhalisia hasa kwenye uwekezaji wa hisa itakuwa ni sahihi kabisa. Kwa mimi niendelee tu kushauri ambaye hajawekeza bado na Jatu awai sokoni akanunue hisa za Jatu.
Jamani, kupanda kwa hisa pia kunachangiwa na masuala haya sasa ya uwekezaji, kilimo na vitu kama hivyo. Na Jatu PLC inajihusisha na masuala ya kilimo, viwanda, masoko pamoja na mikopo. Lakini pia nikusisitizia, usione tu kule hisa zinazidi kuongezeka na kupanda. Mambo ndo kama haya. Hekta nyingi sana, mkuu mwenyewe anakuambia atenda awamu kwa awamu. Hekta 500 zikamilika vizuri, wawekezaji wakizidi kuongezeka 500 zingine, na Zitaendelea hivyo kwa sababu eneo ni kubwa kweli kweli, hata kwa kulipimia hivi kawaida huwezi kupata jibu. Neno moja la mwisho mkuu, tukimalizana na wewe kabisa, kwa Watanzania au kwa wanachama wa Jatu wowote, hata zile sekta muhimu ambazo unaona kabisa nikiwaeleza basi mambo yanaweza kuwa mazuri.
Mimi labda niseme tu, unajua Tanzania kulikuwa kuna misemo mingi sana, mojawapo ni kwamba kilimo ndio uti wa nini wa mgongo. Kwa hiyo Jatu ni kama mkombozi kwa Watanzania kwa sababu inawekeza kwenye kilimo ambacho ndo backbone ya taifa, na hata waasisi wa taifa hili kama Mwalimu Nyerere alisema, jamani, ukitaka mali utaipata wapi? Shambani. Kwa hiyo mimi niende kuwashauri watu waje kuwekeza Jatu kwa sababu inafanya kilimo ambacho kinashirikisha, ni uchumi shirikishwa, kila mtu anahusika na kilimo, na hasa tunalima mazao ya nini ya chakula. Kwa hiyo niwakaribishe sana.
Shukrani sana.
Asante.